Mtazamaji, baada ya hekaheka za huku na kule, Simba kumkumbakisha nahodha wao aliyedumu kwa takribani miaka 11 ndani ya viunga vya Msimbazi kushindikana, na hatimaye leo hii baada ya kurejea nchini Tanzania akitokea pale nchini Misri katika kambi ya kujiandaa na maandalizi ya michuano ya CHAN, nahodha wa Simba Mohamed Hussein Shabalala Zimbwe JR hatimaye ameipa thank you klabu yake ya Simba baada ya kudumu ndani ya Simba kwa takriban miaka 11. Shabalala ameshusha ujumbe ambao unasomeka kama ifuatavyo: takribani miaka 11 ya furaha, huzuni, shangwe, vifijo, nderemo na masikitiko ndani ya mbuga. Kwa uaminifu mkubwa, weledi wa kiwango cha juu, kuvuja jasho kuipigania nembo ya klabu ndiyo ulikuwa msingi na malengo. Wahenga walisema kila lenye mwanzo halikosi mwisho, na leo na waaga rasmi wana Simba. Haya ni maamuzi yaliyolenga maendeleo yangu binafsi, maslahi yangu binafsi na weledi wangu uliotukuka. Nichukue fursa hii kuwashukuru viongozi, benchi la ufundi na operation staff wote wa klabu ya Simba kwa kipindi chote cha kuhudumu ndani ya klabu. Kipekee ni washukuru mashabiki kwa kuwa nami kipindi chote. Kama mnavyonipenda nami nawapenda pia. Nina imani mtaendelea kuniunga mkono. Naishukuru management yangu ikiongozwa na Carlos kwa ushirikiano mkubwa wa kipindi chote. Former captain Mohamed Hussein Shabalala akimaliza na kuandika hivyo. Mchezaji huyu ambaye ameitumikia Simba kwa kipindi kirefu zaidi, takriban miaka 11, leo hii akiandika huku akibubujikwa na machozi kuiacha timu yake ya Simba na ikisemekana akigeukia upande wa pili mitaa ya Twiga na Jangwani. Msimu uliopita Yanga walimsajili Clatous Chota Chama, Yanga walimsajili Jonas Mkude, Yanga walimsajili Baleke, lakini msimu huu Yanga wamekwenda kuibomoa Simba kwa kumchukua Zimbwe Junior Mohamed Hussein Shabalala, captain wa muda mrefu wa Simba baada ya kucheza Simba takribani miaka 11. Je, Shabalala anakwenda Yanga, atakwenda kuendelea kubeba mataji? Je, atakwenda Yanga na kupata unahodha ndani ya klabu ya Yanga? Lakini vipi kuhusiana na nafasi ya kucheza? Anakwenda kwenye upande wa Shadrack Isiaka Boka, ambaye ni beki ambaye yeye naye pia amefanya vizuri zaidi. Lakini comment ambazo hapa zimedondoshwa kwa wingi zaidi, huyu akisema Simba wakifanya masiara watabaki na makocha tu. Lakini huyu mwingine anasema njoo Yanga tuchukue pamoja kombe la Afrika. Kama umefurahi thank you, gonga like. Lakini mwingine akisema captain imeniuma sana, all the best. Lakini huyu wa mwisho anasema jamani, wapunguzieni nini jirani yangu, Kolo anashindia panado, utasema ni karanga toka juzi. Mwingine akisema hii imeisha na hii imeenda kweli kweli. Na wewe pia una nafasi nzuri kabisa kudondosha komenti yako hapo kuona namna gani unazungumza baada ya Mohamed Hussein Shabalala kutoa thank you kwa klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huku akibubujikwa na machozi kwa muda uliosalia. Ni viongozi wa Simba hawajamuhitaji Shabalala ama Shabalala hajahitaji Simba, lakini yeye akisema ni maamuzi ya maendeleo yake mwenyewe binafsi katika karne yake ya kuishiaishia katika masuala mazima ya mpira. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Nyakyusa TZ Tanzania. Usisahau.